Michezo huweka mwili kuwa sawa na kutuepusha na magonjwa mbalimbali. Je, unafahamu mchezo wa dansi? Kwa hivi karibuni vijana wengi wamekuwa wakivutiwa na kucheza mchezo wa dansi, yaani wamekuwa wakinyumbulika kwa mitindo na staili mbalimbali. Na leo hii tuko na mwanadada ambaye anafahamika kama Julieti, na Julieti ni mpenzi wa kucheza na anasema ameshafanya dansi na madancers wakubwa mbalimbali. Ungana nasi katika makala yetu fupi.
Dansi ni dansa gani ambayo unamkubali zaidi?
Dansa ambaye namkubali zaidi, namkubali sana Angel Nyigu. Namkubali sana. Yani that woman inspires me a lot. Yani napenda sana kumsikiliza. Napenda yani ananipa emotions na mimi kuendelea kucheza na kudance napata zile feelings. I don't know you get me. Si mnanielewa?
Angel Nyigu ni moja kati ya dansa ambaye anakubalika zaidi kwa nchi ya Tanzania, na huyu ni mwanadada ambaye amedansi na wasanii wote karibia wakubwa kwa hapa nchi ya Tanzania. Kiukweli miondoko yake na michezo yake hufanya watu wengi wanapagawa sana kuhusu yeye. Angel Nyigu amekuwa ni mmoja kati ya mwanadada ambaye ana inspire sana wanadada wachanga katika upande wa dansi, na wengi basi ukiwauliza watakwambia Angel Nyigu basi ni role model wetu.
Na nje ya Angel Nyigu ni dansa gani ambayo unamkubali zaidi?
Dansa mwingine namkubali sana Mose Iyobo. Mose Iyobo ana dance fulani hivi, yani si nikwambiaje. Ana zile kama sitaki nataka, yani like a lot of challenges like that. Anapenda sana, yani napenda hata classes zake huwa na attend.
Na umeongelea kuhusu klasi hapo, ni klasi gani ambayo inakushawishigi kabisa unasema hii dance class siwezi kuikosa?
Okay. Dance ambayo inanishawishi sana zaidi ni dance ya Mose Iyobo. Huwa napenda sana kwenda pale. Iko pale Kings and Queens. It's very nice and I'm so inspired. Nikienda pale kwanza nakupokea vizuri. Uwe unajua, uwe beginner, uwe unajua wewe, yani like wote mtajua kucheza kitu kimoja. Like that.
Na unawashauri nini vijana ambao wenyewe wanapenda kudansi ila hawajui pa kuanzia?
Cha kuwashauri zaidi, never give up. Na uwe tayari kujifunza. Unajua when you get motivated to do something, ukikipenda kitu unakifanya kwa moyo. I don't know you get me. Unajifunza taratibu. Ikiwezekana unajua sio lazima uende ukajifunze kwenye classes. Unaweza ukachukua challenge ndogo ndogo unajifunza mwenyewe. Ah, hapa wanafanya hivi, hapa kuna tutorials. Ukiingia TikTok pale utakuta tutorials, a lot of tutorials. Ukiingia pale YouTube, wapi, everywhere utakuta tutorials. You learn, unajifunza.
Kulingana na maneno ya dansi kwamba njia pekee ya kujifunza dansi ni kuangalia tutorial za watu wengine jinsi wanavyodansi. Na mimi kama Cruz Mastory nakwambia bwana, njia ya kujifunza tutorial zitakuwa zinahusika zaidi. Hii ilikuwa ni makala fupi ambayo tulikuwa tunaongelea dansi na vile vile kuangalia moja kati ya dancers ambao wanafuatiliwa na Emmy ambaye dansa anawapenda zaidi. Usiache kuendelea kuungana na sisi katika makala mbalimbali ambazo zitakufikia kupitia Cruz Mastory na Cruz TV.